Sababu Lava Lava anaweza akaenda Tanga kufanya show na akaendelea kupromote EP yake. Anaweza kwenda Mwanza anapiga show sababu ni msanii mkubwa, alafu anapromote EP yake. Sasa utazuia nini? Huwezi kuzuia mvua. Lava Lava sio underground. Sio, ushanaelewa? Sio underground. Hivi Lava Lava sasa hivi ukiandaa show Morogoro watu hawajai.
Wanajaa.
Matangazo akiwa ameandikwa anazindua EP yake inaitwa Time, watu hawataijua.
Wataijua.
Sasa unabana nini? You are wasting your time. So watch your back. Usiwe bad person katika maisha ya wengine.
Harmonize alitoka WCB na mpaka sasa hivi ana survive vizuri, ana lebo yake ya Konde Gang. Rayvanny kajiondoa WCB, Mbosso naye katoka, Lava Lava naye katoka. Je, watasurvive kama Harmonize anavyo survive? Maana muziki ni mapambano ujue.
Mziki ni vita. Maisha yoyote sio mziki tu, ni vita. Ukilijua hilo, usikubali kuvutwa shati. Usikubali kupigwa mtama ukadondoka. Usikubali kupigwa kwenzi ukakaa chini. Hata kama wakikuotea huko chini, kukuruka, nyanyuka, jibu mashambulizi.
Lava.
Usikubali kunyosha mikono juu. Usikubali kusema nimeshindwa. Ukisema nimeshindwa, nguvu ya Mwenyezi Mungu inatoka tena ndani yako. Mtu yoyote anayepigwa kama Yesu alivyokuwa anapigwa, anaendelea kukomaa mpaka akatundikwa juu ya msalaba. Nguvu ya Mwenyezi Mungu iliendelea kuwa wapi? Ndani yake.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
E bwana, aliyoko mbele yako ni mkongwe huyo wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, anamaanisha Konki Master DUDUBAYA, au sio? Nimefika hapa tuzungumze kuhusu EP ya mwanamuziki Lava Lava aka Love Bite ambaye tayari kwa sasa hayupo kwenye mikono ya mwanamuziki Diamond Platnumz, yani WCB. Sasa Lava Lava ana EP yake inaitwa Time, au sio? Mle ndani bwana, mna ngoma kali kweli kweli. Kwa wale ambao wamebahatika kuisikiliza hiyo EP ya Lava Lava, nadhani mmeshachagua ngoma pendwa ambayo mnaikubali. Mle ndani mna ngoma tano. Ngoma ya kwanza inaitwa Ngekewa, ngoma ya pili Ningefanyaje, ngoma ya tatu Aste Aste yuko na Yami, ngoma ya nne inaitwa Kiss Me na ngoma ya tano inaitwa VIP yupo Bill Nass. Nikaona nifike hapa nizungumze na mkongwe Konki Master DUDUBAYA, azungumze ama achambue hiyo EP ya mwanamuziki Lava Lava. Lakini pia Konki Master atajibu swali ambalo nitamuuliza kwamba kwa nini ama umegundua nini Lava Lava kuto kufanya collab humu ndani kwenye EP ya Time na wasanii wa WCB akiwemo bosi wake aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu ama mwingine anaitwa D Voice. Kwa hiyo Konki Master atajibu maswali yote ndani ya PTV Tanzania. Karibu mtazamaji uweze kumsikia Konki Master. Asante. Konki, uhali gani?
Mzuka mwingi, karibu sana Mambas 24.
Asante sana bwana, nimekuja tuzungumze bwana.
Pole pole na mafua kikohozi, lakini na wasiwasi nacho sana, ndio maana nimekwambia keep distance. Na nikwambia next time uje na barakoa.
Sawa sawa.
Ya, japokuwa hapo umejipiga kitambaa. Ya,
E bwana, mdogo wako Love Bite bwana alifanikiwa kuachia EP inaitwa Time. Nadhani umebahatika kuona. Karibu uzungumze.
nilikuwa nimechillax hapa baada ya mazoezi, nikaona uzinduzi wake, uzinduzi yacht party ulifanyika kwenye boat baharini, ilitisha sana. Ni uzinduzi ambao ni wa ubunifu wa juu sana na umeteka hisia za watu wengi sana, kwa sababu amekuja kwa kishindo kikubwa, ikawa kinyume na matarajio ya masnichi maadui ambao walijua akitoka Wasafi WCB atapotea. So hawa madogo wamekuja kuwaonyesha watu mlichokuwa mnakitabiria kukitarajia kimekuwa tofauti. Kwanza production, maproducer wote hapo ni wakali. Si umeona hiyo list ya maproducer walioshiriki kutengeneza hii EP, wote ni wakali, mikono wamepiga touch nzuri sana, beat kali, mixing nzuri, mastering nzuri.
Ya.
Pia Nenga kafanya vizuri sana kwenye huo wimbo. Pia Yami amefanya kazi nzuri sana alivyoshirikishwa na Lava Lava. So Love Bite amefanya kazi nzuri sana, nzuri nzuri nzuri, na inahitaji support, inahitaji kugewa sikio kwa moyo mkunjufu.
Umezungumza kwamba wale watu ambao walikuwa wanatamani kumuona Lava Bite anapotea, sasa Lava Bite amedhihirisha kwamba yeye sio mtu wa kupotea kirahisi hivyo kama wanavyodhani, na amekuja na hii EP ya Time. Labda wakina nani ambao wana mitazamo ya Lava Bite kupotea?
Tuna maadui kwenye koo zetu. Ushanaelewa? Usinione mimi Dudu Baya ukadhani ndugu zangu wote wa ukoo upande wa baba na mama wananitakia mema. Nina mahaters kibao kwenye ukoo wangu.
Wapo.
Wapo. Tumbo moja kuna mahaters, maadui. Wajomba si watoto wa nani wa nani, maadui wapo.
Kwani wanakuona na shine?
Kwenye mafanikio yote, sizungumzi ukiwa mwanamuziki tu. Kwenye maisha yoyote unaweza ukawa na ndugu kutoka kwenye familia. Unaweza ukawa mwanasiasa ukawa na maadui kwenye familia. Hawataki kukuona hapo ulipo. Unaweza ukawa mcheza mpira ukawa na maadui kwenye familia. Bado maadui wa mitaani, bado majirani, bado marafiki, bado kwenye kampuni ambayo wewe upo, bado pale pale una maadui. Kwa hiyo ndo maana wazee walisema maisha ni nini?
Vita.
Yes. Kwa hiyo sasa kuna wale waliokuwa wanamuona Lava Lava yuko WCB wanakunja. Alivyotoka akasema yes, tuone ndo anapotea.
Wale maadui zake.
Yes, sasa kawa prove wrong. Dogo na mkubali toka akiwa Wasafi. Haandikiwi nyimbo, anatunga mwenyewe, ana sauti nzuri, kila kitu. Malalamiko yake ni kwamba toka Wasafi, ndani ya Wasafi alikuwa anabaniwa. Nafikiri yeye mwenyewe mmemwona malalamiko yake. So tunapokuja ni jambo lile lile. Tukiachana na maadui wanaokuombea mabaya mtaani kwenye familia zetu. Sasa mimi najikita kwa maadui tulio kwenye game moja, kwenye cycle moja ya muziki industry. Tuacheni chuki, wivu na roho mbaya. Dudu Baya Konki Master chafu ana reli yake. Unaelewa anaposema ana reli yake?
Yaani,
Nina reli yangu ninapopita.
Una njia yako.
Na ndio njia yangu. Ndio maana treni ina njia yake, magari hayapiti. Na magari yana njia yao, meli zina njia zake. Ukiona baharini kuna njia za meli. Sio kila meli tu inakatiza kama mtumbwi wa kuvua samaki. Shanaelewa, ndege zina njia zake, haipai tu. Sasa na wanamuziki, Diamond ana njia yake, Alikiba ana njia yake na abiria wake, kwa maana mashabiki. Mbosso ana watu wake, Lava Lava ana watu wake. Sasa usitake wewe uchukue hadi abiria wa Mbosso sasa. Usitake uchukue abiria wa Lava Lava.
Hiyo inaitwa somba somba hiyo.
Wakati na hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu wapo wanaopenda kusafiri kwenye meli. Ndio maana kuna usafiri wa nini? Wa majini. Wapo wanaopenda kusafiri angani. Kuna watu wasiopenda kabisa kupanda ndege. Uongo kweli?
Wapo.
Kuna wale wanaopenda kupanda ndege. Kuna watu wanapenda private car. Kuna watu wanapenda mabasi. Kuna watu wanapenda treni. Na mziki ni hivyo hivyo. Kuna watu wanampenda Lava Lava. Tumwache na watu wake. Tuwape nafasi chakula alichokipika, sababu mziki ni chakula cha ubongo, akili na mwili. Unapofanya mazoezi tunatumia mziki. Akili inakaa sawa ukisoma sana darasani ni mziki. Basi wanaohitaji chakula cha Lava Lava kwa maana ya EP yake inaitwa Time na hizo ngoma kali, waacheni wale. Mpeni rotation, mpeni promotion, supportini vyombo vya habari, na hawa wanaobana kutoa mabando, pondeni, msimfanyie interview, msifanye hivi. Hiyo chuki itakupeleka pabaya. Utakuwa na mwisho mbaya mwisho wa siku. Kwa sababu unayemfanyia ubaya yeye mwenyewe hana muda wa kukufanyia ubaya. Na hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kumfanyia mtu ubaya, mtu ambaye hakufanyia ubaya. Pigo la Mwenyezi Mungu akitaka kumjibia, utaadhibika vibaya mno na utadhalilika vibaya mno mbinguni na duniani, sababu namfanyia mtu ubaya akufanyia ubaya. Tumwacheni Lava Lava, ni kijana mdogo, amejitafuta, amejipata, ametoa EP kama hiyo, ana mavideo makali yanakuja. Tumsapoti wasanii wote, tusikunje, kwa sababu ndani ya wasanii msanii akikutana na EP yako kali sana, je, umemsupport kupost?
Wanapongeza lakini kuposti hawaposti.
Sasa ndio hizo chuki, wivu na roho mbaya. Support, pongeza. DJ support, cheza. Mtangazaji zungumza ngoma kali. Na wala usitake rushwa ndio ufanye. Fanya kwa love, Mwenyezi Mungu atakujibu kwa upendo.
Unakuta mtu anakupongeza kwenye DM.
Hongera.
Hongera, mbona usiende kwenye mitandao yako ya kijamii kupongeza? Kwa hiyo mimi ninachowaambia tu watu wanaobana, kubana kwa Lava Lava imeshindikana. EP ni kali na amefanya uzinduzi tu mara moja na imeeleweka. Jackie akizunguka mikoa yote anafanya utambulisho wa EP yake. Kwa sababu Lava Lava anaweza akaenda Tanga kufanya show na akaendelea kupromote EP yake. Anaweza kwenda Mwanza anapiga show sababu ni msanii mkubwa, alafu anapromote EP yake. Sasa utazuia nini? Huwezi kuzuia mvua. Lava Lava sio underground. Sio, ushanaelewa? Sio underground. Hivi Lava Lava sasa ukiandaa show Morogoro watu hawajai.
Wanajaa.
Matangazo akiwa ameandikwa anazindua EP yake inaitwa Time, watu hawataijua.
Wataijua.
Sasa unabana nini? You are wasting your time. So watch your back. Usiwe bad person katika maisha ya wengine.
Okay, nimejaribu kufuatilia miongoni mwa ngoma ambazo Lava Lava alishawahi kuachia miaka kadhaa iliyopita, kuanzia miaka 8, miaka 7, miaka 6. Ngoma yake kubwa ambayo ina views, yani watazamaji wengi, ni ngoma inaitwa Tuachane na ina views milioni 26. Hii unaizungumziaje? Tuachane ndo video yenye watazamaji wengi sana.
It deserve kutazamwa na watu wengi kwa sababu ni nyimbo kali na video ni kali. Amefanya hiti kali nyingi akiwa WCB. Tunawapongeza WCB kwa kutuletea zao jipya kwenye Bongo Flava Lava Lava. Kwa hiyo tu wanavyolalamika kwamba WCB wanabana toka akiwa WCB mtaani watu tuwacheni roho kama hizo. Sisi sote ni wasanii. Mziki ni sawasawa na mgahawa wa chakula. Mgahawa uwezi ukawa unauza chakula kile kile, kama tunavyosema mziki ni chakula cha ubongo na mwili. Ndio maana unasikia Jumamosi ni siku ya pilau, Jumapili siku ya biriani, Alhamisi siku ya seafood, vyakula vya baharini, Jumatano vyakula vya Kiswahili. Menu iko pale. Ushanielewa? Ndio maana yani ni mgahawa wa chakula. Hii keki ni kubwa mno, ina mashabiki wengi mno. Hauwezi ukaila peke yako. Ukishalijua hilo uwezi ukabania wengine.
Okay.
Huwezi, kuna mtu anamtafuta Lava Lava ampe show, amfanye naye kazi, wewe ukabana. Mwisho wa siku unajitesa. Jealous is a disease.
Wivu ni ugonjwa.
Yeah, man.
Okay, nimeangalia kwenye hii EP ya Love Bite ya Time, sijaona kolabo ambazo amefanya na wasanii wa WCB, namaanisha Zuchu, D-Voice mle ndani. Kwa nini Love Bite amefanya tu kolabo na baadhi ya wasanii wa nje tu, nje ya WCB?
Nafikiri kaamua kuonyesha ukomavu, kuonyesha ukubwa kwamba anaweza. Yeah, man, ndio maana kaamua kufanya ngoma nyingi yeye mwenyewe. Mle ndani kamshirikisha Yami peke yake pamoja na Billnass.
Wawili tu.
Wawili tu, na ngoma zote ni kali. Ngoma zote ni kali. Kwa hiyo sio lazima ufanye kolabo na mtu.
Okay.
Unaweza ukatoa nyimbo hata 10 peke yako. Kuna wasanii walishawahi kufanya kwamba nilitaka nionyeshe uwezo wangu peke yangu.
Kama Mbosso.
Na yes, kama Aslay unakumbuka alikuwa anatoa mangoma peke yake na anaenda.
Ya.
Kuna yeah?
Tamba. Tamba.
Yes, kuna watu Marekani wanatoa ngoma kwamba nataka nionyeshe uwezo peke yangu bila kolabo. Walishafanya wengi, kwa hiyo sio na Lava Lava kawashirikisha wawili, lakini kuna wale ambao wanatoa ngoma 10 peke yake na ngoma zote zinafanya vizuri. Ni kujipanga tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Namna mapokezi yalivyokuwa mazuri kwenye hii EP ya Lava Lava ya Time, na juzi alizungumza kuhusu kile ambacho Baba Levo alishawahi kuzungumza. Nadhani kumbukumbu Baba Levo alishawahi kuzungumza kwamba Lava Lava anaondoka WCB, lakini pia anapewa pesa kidogo za kwenda angalau kuanza nazo maisha. Lakini Lava Lava aliulizwa juzi akakataa, akasema hizo pesa mimi sijawahi kupewa chochote, nimeondoka kama nilivyo. Hii uligundua nini?
Mimi nikizungumza sasa kupitia PTV hapa, Lava Lava nilimpa milioni 100 wakati sijawahi kumpa. Basi wa kijijini wote wanaamini Dudubaya mpaka Lava Lava milioni 100. Watanzania tuna hicho kuaminishwa, kulishwa kitu, kulishwa matango poli na tukaamini. Hatunaga ile kusema no, hatunaga ile doubt. So kuna watu wanaamini nikiongea chochote basi kimeshaenda. Hata kama kuna mtu hapa akisema uongo, basi Watanzania wote walishaniamini. Na ndio maana unakuta hapo unaweza ukakuta hata mimi sasa hivi niseme naomba mchango wa matibabu, kuna mtu anaweza akakurupuka kule, mimi namchangia milioni 5, mimi namchango, kumbe uongo mtupu, limetaka tu Limetaka platform. Mbona cheka? Unajua na sweat kwa sababu nimetoka mazoezini. Ushaelewa?
Mm.
Hiyo mimi naijua. Kuna harambee ya jambo fulani, kwa sababu nimeona mic pale, nimeona kamera, tashangaa.
Yeah.
Mimi nitatoa milioni 5. Baada ya hapo linachimba alionekana. Mnaweza mkafanya harambee ya kitu chochote. Hayo usiyaone kwenye vyombo, ni maongo, hayana chochote. Alitaka tu kusikika, kuwika wakati huo. Mwisho wa siku anzeni, Bwana uliahidi kiasi fulani, mtatafutana. Mtatafutana na wajua wengi mnao. Kwa hiyo alichokizungumza Baba Levo ndio hayo, the same watu wa hivyo wanapenda wazungumze kitu chochote basi kiaminike. Shanaelewa vizuri, kama ambavyo wametaka kusema kwamba nyimbo ya Power Diamond ameplay 85% wakati ni uongo. Sijui nilinunua ndege nimezulumiwa wakati ni uongo. Nimepiga show Uingereza nimejaza wakati ni uongo. Na mpaka leo kuna majitu yanaamini ni ukweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna watu wanaamini nikitumia vyombo vya habari kusema uongo utaenda.
Sawa. Okay. Kwa muda ambao Lava Lava amekaa pale WCB, nadhani hatujawahi kuona show ambayo Lava Lava yeye kama yeye kwa hapa Tanzania kwenye mikoa hii, ila tulimuona Lava Lava kaenda kupiga show Kenya. Kwa nini Lava Lava alikuwa hana zile show zake mwenyewe kwamba Lava Lava anaenda Mwanza, ana show labda Morogoro, Dodoma, Mbeya? Kwa nini haikuwa hivyo?
Show za Lava Lava kwa mikoani zilikuwepo. Inategemea labda tulikuwa tuzione zinatangazwa na Wasafi TV na radio. Kwa sababu wewe ni promoter, unamtaka Lava Lava Mwanza kama Lava Lava. Lava Lava, Wasafi TV na radio haiwezi kutangaza show ya Lava Lava Mwanza wakati hiyo show yeye kalipwa. Promoter wewe ndio unatakiwa ukawalipe Wasafi TV na radio kutangaza nini hiyo show.
Show.
Kwa hiyo show kama hizo madogo wanapiga nyingi tu. Swala la kutangaza kwenye TV na radio ni swala la promoter mwenye show, sio la Lava Lava. Ndio maana show nyingi hata wakina Mbosso wamezunguka show nyingi, wanaenda sehemu tofauti tofauti, watapost kwenye Instagram kwenye nini, lakini sio kwenye TV na radio. Na uelewe kwamba WCB lebo ya muziki na Wasafi Media, yani TV na radio ni kampuni mbili tofauti.
Okay.
Sio, umeelewa sasa? Ni kampuni mbili tofauti. Lebo ya muziki na TV na radio ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo masuala ya kwenye lebo kwenu Wasafi kule usiyalete kwenye TV na radio.
Sawa sawa.
Yeah.
Pale WCB alikuwepo Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Zuchu ambaye bado yupo, anakuja D Voice bado yupo pale. Natamani kufahamu kitu kimoja. Kwa nini kulikuwa hakuna yani zile hangout za pamoja, labda Rayvanny na Lava Lava kama hivyo hatujawahi kuona labda wana yani kwamba Lava Lava na Rayvanny wako happy nini? Hatujawahi kuona kitu kama hicho. Lakini pia Harmonize na Lava Lava wale yani kulikuwa kuna kama, lakini pia Mbosso na Lava Lava zile kama clip mtandaoni wako pamoja wana, haikuwepo. Na comment nyingi kwamba Lava Lava ni mtu ambaye kama ni mtu aliyepoa poa hivi nini hii.
Ndio maana amesema hivi, nikiwa Wasafi nilikuwa nabaniwa. Sasa majibu hujayapata hapo. Kama alikuwa hawahengi naye, kama walikuwa wanamtenga, maana yake ndio maana anasema alikuwa anabaniwa akiwa ndani ya Wasafi. Wasafi. Na ndio maana anapambana kaja na EP yake. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ndani ya familia yako unaweza ukawa na maadui, na mtaani ukawa na nini? Na maadui. Maisha ni vita. Na kwenye vyombo vya habari kuna watu wanachuki na Lava Lava. Unakuta wanabana kwenye vyombo vyao vya habari kumpa support. Kwa hiyo maisha ni vita.
Okay. Harmonize alitoka WCB na mpaka sasa hivi ana survive vizuri, ana lebo yake ya Konde Gang. Rayvanny kajiondoa WCB, Mbosso naye katoka, Lava Lava naye katoka. Je, watasurvive kama Harmonize anavyo survive? Maana muziki ni mapambano ujue.
Mziki ni vita. Maisha yoyote sio mziki tu, ni vita. Ukilijua hilo, usikubali kuvutwa shati. Usikubali kupigwa mtama ukadondoka. Usikubali kupigwa kwenzi ukakaa chini. Hata kama wakikuotea huko chini, kukuruka, nyanyuka, jibu mashambulizi.
Lava.
Usikubali kunyosha mikono juu. Usikubali kusema nimeshindwa. Ukisema nimeshindwa, Nguvu ya Mwenyezi Mungu inatoka tena ndani yako. Mtu yoyote anayepigwa kama Yesu alivyokuwa anapigwa, anaendelea kukomaa mpaka akatundikwa juu ya msalaba. Nguvu ya Mwenyezi Mungu iliendelea kuwa wapi? Ndani yake.
Okay, lebo ni nyingi sana Tanzania, WCB, kuna Kings Music Record, lakini pia kuna Konde Gang na Mbosso amekuja naye na inaitwa ni Han Music. Lava Lava amekuja na Bite Gang.
Yeye ana Bite Gang toka akiwa Wasafi.
Ana Bite Gang.
Toka Wasafi, sio kaanzisha sasa hivi.
Hii michuano ya hizi lebo, ama kila msanii akitoka sehemu fulani anaamua kumiliki lebo yake.
Ya kuwa na
Michuano ya lebo hizi
ya lebo kuanzisha inategemea. Unaweza kama Mambas 24. Mambas 24 haisajili wasanii kwa sasa, tofauti na ilivyokuwa Daskendo, kwa sababu nimeona kwamba kwenye engo ya kusaini wasanii, mimi mwenyewe TV na radio zote hazipigi muziki wangu. Huyo msanii naye msaini, nyimbo zake zinaenda kuchezwa wapi?
Unabifu nao.
Kwa hiyo tuko kwenye Dudubaya Podcast, tuko kwenye Mambas 24 TV, tuko kwenye Mambas Entertainment. Hiyo utanibania wapi? So Mambas Entertainment, Mambas 24 Entertainment, vijana wangu oya, elekeni Iringa, kachukueni ukumbi, weka matangazo, kaeni pale wiki promote, mimi nakuja weekend. Tunapiga show, hatupati watu, hatupati hela.
Unapata watu na pesa.
Tunaenda Musoma, vijana wanatangulia. Hiyo ndio Mambas Entertainment. Shaelewa, lakini si kumiliki tena wasanii, kwa sababu mimi nina beef na radio na TV zote, kwa sababu Bite Gang inaweza ikawa na msanii mmoja au hata wawili na mnasonga. Kwani ukiwa na lebo, ukiwa na wasanii wawili hawakutoshi?
Wanatosha.
Ukiwa na lebo ukawa na wasanii 30 alafu huwezi kuwamudu, ina faida?
Haina faida.
Kuwa na mmoja wawili lakini mnaenda vizuri.
Harmonize kabaki mwenyewe.
Ni vizuri. Konde Gang ipo. Kwa hiyo Konde Gang ni yeye na mashabiki.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.